Wanawake wengi sana huwa wanafikiri na kudhani kuwa ili wawe na mvuto wanahitajika kujitengeneza maumbile yao, watengeneze sura zao, wanatengeneza muonekano wao. Ni kweli hivi vitu vina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uwe na mvuto, lakini ili uwe na mvuto sana unahitajika, kuna mambo ambayo unahitajika kuwa nayo ama kuna vitu ambavyo unapaswa kuvielewa ama kuvitambua. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha mwanamke awe na mvuto mkubwa. Jambo la kwanza ni nidhamu. Mwanamke mwenye nidhamu siku zote huwa anakubalika sana, kwa sababu ni tabia ambayo inapendwa na kila mmoja. Kwa hiyo mwanamke anahitajika kuwa na kiasi katika kuongea, anahitajika kuwa na kiasi katika kuonekanika, anahitajika kuwa na kiasi katika kujilemba ama kujiweka vizuri. Pia anahitajika kuwa na kiasi katika mambo yake ambayo anayafanya. Kwa hiyo kama mambo utayapitiliza kiasi, basi utapunguza mvuto katika maisha yake. Kwa hiyo mwanamke akiongeza kiasi fulani atapunguza mvuto katika yale mambo ambayo anayafanya. Kitu cha pili ni uongeaji mzuri. Kwa hiyo katika maisha yetu ambayo tunaishi, kila mmoja anatamani kupata mtu ambaye anaweza kuongea vizuri, anaweza kuongea na watu wadogo, anaweza kuongea na watu wa kati, anaweza kuongea na watu wazima. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kuchambua, kujua kwamba hapa anaongea na nani. Kwa hiyo anapokuwa anaongea na mpenzi wake, ni lazima aongee kama anaongea na mpenzi wake. Sio anapoongea na mpenzi wake anaongea kama rafiki yake. Kwa hiyo hilo ni kosa na hicho ni kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo anapokuwepo na mpenzi wake inabidi aongee kama inavyopaswa kuongea na mpenzi wake. Jambo la tatu ni utulivu. Kila mwanaume anatamani kupata mwanamke ambaye ni mtulivu. Kwa hiyo mwanamke akiwa na muonekano mzuri lakini akakosa utulivu katika maisha yake, moja kwa moja hakuna mwanaume ambaye atapenda kuwa na mwanamke wa jinsi hiyo. Kwa hiyo wanaume wengi sana wanatamani kupata mwanamke ambaye ni mtulivu, ni mtulivu katika maongezi yake, ni mtulivu katika uamuzi wake, ni mtulivu katika mambo yake yote ambayo anayafanya. Kwa hiyo anapokuwa mtulivu basi anakuwa na mvuto sana. Kwa hiyo mwanaume atakapokaa na huyo mwanamke ambaye ni mtulivu, hana mambo mengi, ni mtu ambaye ana busara, anajua kuchambua, anajua kuchanganua nyakati na muda, basi mwanaume atampendaga sana huyo mwanamke, na watu wengi sana watavutiwa na watatamani sana kuwa na mwanamke wa jinsi hii. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo vinasababisha uwe na mvuto mkubwa. Vizingatie hivi.